Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya YOSH TTV, yani Ushuhuda wa Yesu, yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wake hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku sawasawa na maandiko yanavyosema. Somo letu la leo liko katika kitabu cha Luka Mtakatifu, ile sura ya 8 mstari wa 26 hadi wa 39. Na hii ni habari ambayo Bwana Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake, na wakati huu alikuwa amevuka bahari ya Galilaya, na akiwa na wanafunzi wake kulitokea mawimbi makali, upepo mkali ambao ulitishia maisha ya wasafiri. Lakini Yesu aliweza kukemea upepo na ukatulia, na wanafunzi wake wakashangaa sana, hata wakajiuliza wao wenyewe, huyu ni nani hata upepo na maji vinamtii? Na wakati wanaendelea na furaha hiyo, wakafika ng'ambo ya pili. Wakiwa wanaingia ng'ambo ya pili, huku wamejaa furaha ya shuhuda za miujiza wa ile dhoruba na jinsi ambavyo Yesu aliituliza, ghafla uso kwa uso wakalakiwa na mtu ambaye alikuwa na mapepo. Huyu mtu mmoja katika eneo hili la Wagerasi alikuwa na mapepo ambayo yalimtesa na alikuwa hawezi kudhibitiwa. Alikuwa ni mtu ambaye anakaa uchi siku nyingi, hakuweza kukaa nyumbani, alikaa makaburini. Kwa alikuwa ni mtu ambaye anatisha, na wakati mwingine mapepo yaliyompanda aliweza kujikatakata mwenyewe. Biblia inaeleza jinsi ambavyo hali yake ilikuwa ni mbaya, na wazazi na ndugu zake wote waliona maisha yake yameshindikana. Ndiye ambaye akawalaki, na walipofika pale yule mtu akaja akaanguka miguuni pa Yesu. Nitasoma mstari huu, mpendwa mtazamaji, mstari wa 28. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Yote hii ni kwa sababu Yesu alipomwona akamwamuru, mtoke mtu huyu. Ndipo ambapo yale mapepo yakasema. Yesu akayauliza, ni nani jina lako? Na yakasema kwamba sisi ni jeshi. Kwa nini? Kwa sababu yalikuwa ni mapepo mengi sana ambayo yalikuwa yamejaa yakimtesa huyu mtu. Na ndipo Yesu katika mstari wa 32 anasema, basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani, wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale. Akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe, nalo kundi liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Kwa hiyo katika mshangao huo, yule mtu akawa amepona, na wale wachungaji wa wale nguruwe wakakimbia kwenda mjini, wanashangaa jambo lilotukia. Na maelezo hapa ya Biblia mstari wa 34 anasema, wachungaji walipoona lililotokea walikimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wote wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu. Wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake. Wakaogopa. Kuogopa kwao kulikuwa na mambo mengi. Walikuwa kwanza wamekuja wamuone Yesu, alafu pia waone tukio hilo kama ni tukio la kweli, na pia waone kama kweli yule mtu ambaye alikuwa mgonjwa kwa miaka mingi alikuwa anateseka. Walipofika pale, moja, wakamwona Yesu, lakini pili, wakamwona yule mtu aliyekuwa mgonjwa ameketi miguuni pa Yesu na amevaa nguo na tena ana akili zake. Wakaogopa. Kilichowaogopesha ni kuona muujiza huyu. Huyu ni mtu wa namna gani? Hata mapepo yanamtii, anafungua waliofungwa. Ni swali kubwa ambalo lilikuwa katika vichwa vyao. Lakini huyu ni nani ambaye anayaamuru mapepo yawaingie nguruwe? Kwa hiyo hofu, najaribu kuwaza tu hapa, huenda walikuwa wanasema Huyu mtu ina maana anatujua, anajua maisha yetu, kwa ina maana hatuko salama hapa. Anaweza kaamuru mifugo yetu yote ife. Huyu mtu ni bora tumuombe tu aondoke hapa, kwa sababu ya hofu ile. Lakini pia inaweza ikawa hofu ile ambayo mtu anaweza akawa nayo. Kwa mfano, wakati fulani Petro, Yesu alipotenda muujiza, alipoamuru kwamba atupe nyavu zake kwenye ziwa avue samaki, wakati ambapo wao walikesha usiku kucha wakupata, lakini kwa neno la Yesu wakashangaa samaki wamejaa. Petro naye akasema, Bwana Yesu, ondoka mbele yetu, maana mimi ni mchafu. Kwa hiyo hofu pia walitekewa. Kwa hiyo hawa nao pia inawezekana walitekewa, kwamba wakakosa neno la kusema kwa sababu ya utisho wa Yesu Kristo au utisho wa Mungu ambao ulitokea. Katika mstari wa 36 anasema, na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimwomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi. Na Yesu sasa alipokuwa amepanda chomboni akitaka kurudi, yule aliyeponywa akaomba akasema, Bwana, mimi naomba nikufuate. Nadhani alikuwa anawaza na yeye sasa salama yangu ni ipi? Akaona amfuate Yesu. Lakini hapa tunaona jambo kubwa la ajabu ambalo Yesu alisema. Akasema katika mstari wa 38, na mtu yule aliyetokwa na pepo alimwomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimuaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Huu ni muujiza mkubwa ambao tunauona umetokea, na hapa tunafundishwa kitu kikubwa sana na Bwana Yesu. Bwana Yesu akasema, wewe baki hapa, uwe ushuhuda, uwe mhubiri, utoe ushuhuda wa yale ambayo Yesu amekutendea. Mara nyingi Mungu anapotenda miujiza katika maisha yetu, anatupa nafasi ya sisi pia kuweza kuwashuhudia watu wengine. Huyu alikuwa ni mtu ambaye ameuona ukuu wa Mungu. Kuwepo kwake tu, hata kama hatasema kitu, lakini kuwepo kwake tu ni ushuhuda. Kwa sababu watasema kwamba jamani, si mnamfahamu huyu? Mnamfahamu jinsi alivyokuwa anateswa. Na wanapomuona wanashuhudia kwamba yuko Yesu mwenye nguvu ambaye amemponya. Lakini yeye mwenyewe pia anao ushuhuda wa kusema jinsi ambavyo alikuwa anateswa. Anaweza kumwambia, jamani, mimi mwenyewe nilikuwa sijijui, nilikuwa nateseka, nilikuwa natamani kukaa vizuri, lakini nilikuwa siwezi. Lakini leo hii niko mzima. Yesu Kristo anapombadilisha mtu, anamweka kuwa ushuhuda ili na yeye pia aweze kuwa sababu ya kuwaambia watu wengine habari za ukuu huu. Kwa huyu mtu hakuhitaji dawa, akasema wala hakunipa dawa yote, wala hakunifunga. Lakini jambo moja ni kwamba anao uwezo. Yesu anao uwezo wa kuamuru mapepo, anao uwezo wa kufanya kuwa mzima. Na anasema katika mstari huu wa mwisho, akaenda zake akihubiri katika mji wote yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Mpendwa mtazamaji, kuna mambo mbalimbali ambayo adui anatutesa nayo. Adui yeye kazi yake ni kuleta mateso, ni kuleta dhiki, kuleta magonjwa na kuleta vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikamuondoa mtu katika mpango wa Mungu. Lakini tunaye Yesu ambaye ana upendo kwetu, anatujali na anatupenda na anapenda kugeuza. Yeye anao uwezo wa kugeuza kutoka katika hali ya mateso na kuleta uzima na tumaini tena. Huyu mtu alirudishiwa matumaini, ndugu zake walirudishiwa matumaini, na watu wengine wote waliweza kupata matumaini kwa sababu ya huyu Yesu. Na hata leo Yesu Kristo angali akitenda mambo makubwa, maana jambo kubwa sana ambalo linamtesa mwanadamu ni dhambi. Dhambi ndiyo ambayo imeleta maafa katika dunia. Dhambi ndiyo ambayo hata katika historia imeleta mambo mbalimbali ambayo yanaleta maafa na maangamizo. Hata vita kati ya watu na watu ni kwa sababu ya dhambi.
Hata vita kati ya mataifa, nchi na nchi, ni kwa sababu ya dhambi. Mambo yote ambayo yanatendeka, kila namna ya uovu ambao unaleta maafa mbalimbali, ni kwa sababu ya dhambi. Lakini dhambi ikiondolewa, ikidhibitiwa katika maisha ya mwanadamu, kutakuwa na amani, kutakuwa na furaha, kutakuwa na upendano kama vile Mungu alivyokusudia mwanadamu awe. Na hakuna awezaye kujiokoa, hakuna awezaye kujiondolea dhambi, lakini Yesu Kristo alikuja ili aweze kubadilisha mioyo. Kwa hiyo katika somo hili ambalo tumesoma, kweli tunaona muujiza wa huyu mtu aliyeponywa na tunaona jinsi ambavyo Yesu anaponya hata leo, lakini pia Yesu anaponya maisha ya mtu. Kuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa hajafungwa na mapepo haya, lakini amefungwa na tabia ambayo inamtesa. Anaweza akawa na tabia ambayo haipendi, lakini inamtesa. Anaweza akawa na kitu fulani ambacho ni tabia ambayo ni ya dhambi, imekuwa pingu kwake. Anatamani angeachwa aweze kuwa huru, lakini amefungwa kiasi kwamba hawezi. Hata akifikiria ache, anajikuta kwamba yale ambayo anayachukia ndiyo ambayo anayatenda, na yale ambayo anayapenda anashindwa kuyatenda. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Lakini Yesu Kristo anao uwezo. Mtu akienda kwa Yesu akasema, Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninateswa na tabia hii, ninateswa na mwenendo huu, ninateswa na mazoea haya, ninaomba uniponye. Yesu Kristo ana uwezo wa kumponya mtu kutoka katika dhambi. Dhambi yoyote ile, iwe ni dhambi ya kutenda, iwe ni dhambi ya kuwaza, iwe ni dhambi ya kufikiri, kitu chochote kile ambacho kinakupeleka katika kumwasi Mungu na kutokumpenda Mungu na kutokupenda neno la Mungu na kutokupenda kusikia habari za Yesu na jinsi ambavyo amekuja kwa ajili ya kutuokoa. Kitu ambacho kinakufanya usipende neno la Mungu, kitu ambacho kinakufanya uchukie kitu chochote kile ambacho kinakupeleka karibu na Mungu, ujue hiyo ni kazi ya adui, na huo utumwa na hiyo minyororo ni Yesu tu ambaye anaweza akakuondolea. Na leo hii anaweza akafanya hivyo, akakubadilisha na kukufanya kuwa kiumbe kipya. Na hapa mwishoni tunaona jinsi ambavyo huyu mtu alifikiri aende pamoja na Yesu, lakini Yesu alipanga jambo lingine zuri. Mpendwa mtazamaji, hapo ulipo, kama wewe umemfahamu Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu anataka ushuhudie yale ambayo Yesu ameyatenda katika maisha yako. Na kila ambacho Yesu atatenda katika maisha yako, anakutaka wewe uweze kuwa shahidi ili waambie watu wengine kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kuokoa, yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha, yuko Mungu ambaye anaweza kuponya. Mpendwa mtazamaji, ninapokwenda kumalizia somo hili, ninapenda kukualika kwa huyu Yesu ambaye tunamuona jinsi ambavyo watu walikuwa wanaendelea kujiuliza, huyu ni nani ambaye anatenda miujiza kama hii? Huyu ni nani ambaye anaweza kaamuru mapepo yatoke? Huyu ni nani? Napenda kukuambia mpendwa mtazamaji kwamba hakuna jambo asiloliweza Yesu. Hakuna jambo gumu kwake. Anasema katika neno la Mungu kwamba je, kuna neno lolote gumu, kuna neno lolote logumu asiloliweza Bwana? Haijalishi kwamba unapita katika jambo gani ambalo unaliona kuwa ni gumu. Mpendwa mtazamaji, ninapenda kukuambia kwamba yuko Yesu ambaye hakuna jambo logumu, kama vile ambavyo tumesikia katika simulizi hii. Hata simulizi nyingine ukisoma pale juu unaona jinsi ambavyo Yesu ana uwezo juu ya hali ya hali yote ya maumbile, hali yoyote ya yoyote ile. Kwa mfano, aliweza kukemea upepo, aliweza kukemea dhoruba, na hapa amekemea mapepo, anaponywa magonjwa, kwa sababu hakuna jambo gumu linalomshinda yeye. Ninakukaribisha kwa Yesu. Kwa shida yote ulionayo, mwambie Yesu. Na hata napoenda kuomba wakati huu, mpendwa mtazamaji, naomba ipeleke shida yako kwa Yesu. Ipeleke shida yako, itaje shida yako kwa Yesu, mwambie Yesu, shida hii imenitesa, tabia hii imenitesa, dhambi hii imenitesa, mazoea haya yamenitesa, ninaomba unibadilishe. Wewe ambao una uwezo wa kubadilisha, wewe ambaye hakuna jambo gumu Linalokushinda. Mpendwa mtazamaji, sawasawa na hitaji lako, twende sasa mbele za Yesu ambaye anaijua haja yako, anajua kushindwa kwako, anajua vita ulionayo, anajua udhaifu ulionao. Yeye yupo kukusaidia, yupo kukuponya, yupo kukuokoa. Mpendwa Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kama nilivyo. Unajua kushindwa kwangu, unajua tabu yangu. Ninaomba e Mungu unirehemu, maana mimi mwenyewe siwezi kujiokoa. Ninaomba unisamehe dhambi zangu, unisamehe kila uovu ndani yangu. Takasa moyo wangu Bwana. Ninakuruhusu Yesu uniokoe, uniponye, unisafishe, unifanye kuwa mtu mpya kuanzia leo Bwana. Na kuruhusu we Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamua kukataa dhambi na maisha yote ya kale. Ninakugeukia wewe kuanzia sasa. Bwana, nipe ushuhuda katika moyo wangu, nikusimulie wewe kwa watu wengine, nitangaze wema wako na upendo wako kwa watu wote, ya kwamba upo Yesu ambao unaponya, unayebadilisha. Asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, katika jina la Yesu Kristo, amen.